Mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndo wakatangaza hautoinuka. Maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Eti kwa nini na wewe upate huku wao wana vyeo sawa? Walikusaidia ila kwa shingo upande, kama ilikuwa msaada wasingekudhalilisha. Walizoea kila jambo jema hutoka kwao tu, walobobea wamewekwa kando, umepata nafasi. Wanaona, aona, wanaona, aona, surprise. Hawakujua una kibali cha Mungu. Wanaona.
Karibu, karibu wifi nyumbani. Karibu, karibu wifi nyumbani. We wifi. Wifi karibu. Wifi karibu.
Anasalimia, anasalimia kwa 500. Kwa shilingi 2000 wanaendelea kuimba. Jazo, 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 jazo. Jazo. Wanaendelea kwa shilingi 200. Jazo. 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 Asante DJ, asante DJ, asante DJ. Asante. Jamani, karibuni, sina hela ya mtu. Jamani, turudi nyuma nyie, turudi nyuma hapa. Turudi nyuma. Turudi nyuma. Twende. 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 Jazo. Anaendelea kwa jazo. Asante DJ, asante DJ. Sina hela ya mtu. Sina hela ya mtu. Sina hela ya mtu. Jamani, sina hela ya mtu. Kuanzia 200. Uwanja ni wa kwenu. Nyau. Hela na azimu. Kwa shilingi 500 anasalimia. Tukunao wandu wawili akusafisha uwanja. Kwa shilingi 500 anasalimia. Mwetu kwanza hata kutoa kusafisha uwanja hapa. Wanatoa zawadi, DJ walete. Moja. Kasalimie mzee. Haitoshi mzee. Ongezea 1000, iwe 2000.
Haitoshi.
Jamani, bibi harusi na bwana harusi, mzee anataka msalimie. DJ walete.
Asante DJ, asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Hawana hela.
Kwa 2000 nacheza na bibi harusi. Kwa 2000 na bwana harusi.
Baraka, panua uwanja. Nimekwambia panua uwanja. Baraka, usiondoke. Panua uwanja.
Karibu, karibu wifi kunyumba.
Jazo, jazo, jazo. Jazo. Jazo, jazo. Jazo. Wanaendelea kwa shilingi 1000. Jazo, jazo, jazo. Jazo, jazo. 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 Kwa shilingi 100 wanaendelea. Kwa shilingi 100 wanaendelea. Jazo, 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 jazo. Jazo. Wanaendelea. Jazo, jazo, jazo. Jazo. Kwa shilingi 1000 wanaendelea. Kwa shilingi 500 wanaendelea. Jazo, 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 jazo. Wanaendelea kwa shilingi 500. Jazo. Kwa shilingi 500 wanaendelea. Jazo. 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 Asante DJ, asante DJ. Asante DJ. Asante. Asante DJ. DJ, warudishe, warudishe DJ. Warudishe DJ. Asante DJ, asante DJ.
Bado, bado. Kwa shilingi ngapi wanaendelea? Buku, umeweka niseme buku.
Kwa shilingi 1000 wanaendelea. Asante DJ. Mwalimu, tuwe tunaelewana. Nikupe chenji yako hii hapa.
Kwa 500 nataka kuongea.
Ongeza buku, hiyo buku, unaongea buku.
Ongea buku. Kwa nini hazipo?
Nipe 1000, nipe 1000. Ongea. Kwa shilingi
Wewe, 200 mimi buku sio? Nipe hela yangu. Kumbe wewe 200.
Tuwe tunaelewana mwalimu. Hii hapa.
Hello. Haleluya. Ni furaha iliyoje. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Jazo, jazo, jazo. Jazo.
Ene bwana nkulongipa, uno mwana wane. Inga wote jazo, jazo, 1000, akupe 200. Jazo, jazo, jazo.
Ambie 2000.
Sikiliza, Huyu ni 200.
ambie 2000, tena 200. Angie nipe 2000 yako. Tena kwa wewe. Jazo. Kwa shilingi ngapi?
Ukumuvine, wenje lazima mwitwe. Nambi chenji hayo. Nambi chenji. Jamani, ndugu zangu. Haleluya. Tufurahi wote. Tucheze wote ukumbi mzima kwa shilingi 1000. Wacheze wote. Umwana kulile malume. Sam, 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 sam. Umwaji biliboko.
Jazo.
Umwaji biliboko, umwaji biliboko. Uwo ni wangu tawi mbali ya rumo. Sam, sam, sam.
Jazo. Jazo. Jazo.
Nambi chenji.
Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ.
Hata mwingine kwanga humwana Tuwire boro.
kwa shilingi 2000.
Kwa shilingi 2000, indile bakaya wondi mamwe, tukolele kujiko ukwo, tutapisha kulya, karibu. Bonda bakaya.
Baraka, panua uwanja, Baraka kweli.
Kwa shilingi 500 wanasalimia. Chukua change kabisa. Awakomandeya kwa shilingi 500. DJ walete. Wanasalimia kwa shilingi 1000. Shilingi 200 wanaendelea, DJ walete. Asante DJ. DJ, wewe unanisikiliza mimi huku. Tupanue uwanja. Tupanue. Jazo. Asante DJ. Asante DJ. Halo, halo. Naenda na muda.
Tangazo.
Unanichelewesha.
Mimi naitwa Emmanuel. Nitasimama pale mlangoni kwa ajili ya kuingia kwenye ukumbi.
Ndio.
Kila mtu mmoja aandae 2000 kwa ajili ya kuingia ukumbini. Samuel atakuwa mwingine tofauti tena hapa atakapokuwa anaingia ukumbini. Karibuni sana.
Asante sana. Ukeke Mayuga. Tupishe njia, tupishe njia. Tupishe njia. Wewe. Jamani hapa. Wewe. Tupishe.
Mke wa Joshua unaitwa mlangoni hapa.
Yes, naomba mashow. Naomba mashow muongeze spidi. Muongeze spidi kidogo kwa sababu hii ni television na vitendo, mnapaswa kuonesha show.
Kweli kabisa MC. Kweli unachokiongea kipo live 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 ndani ya TBC Taifa.
Kwa hiyo naomba Master Show umekimbia eh? Yeah. Tracksuit naomba chomekea. Hiyo ndo burudani kwa leo ambayo utakuwa nayo hapa ndani. Naomba mkae kwenye viti alafu ule mlango ufungwe. Wazazi wa bwana harusi wetu, naomba Master Show mwende muwapokee.
Piga kelele.
Wazazi wa bwana harusi wetu. Wazazi wa bwana harusi wetu. Asante sana, asante sana. Ndio mabosi wa ukumbi huu, wazazi wa bwana harusi, naomba mkae. Naomba mkae wazazi. Naona wanajadiliana. Kama kuna mwingine amebaki anaweza kaingizwa naye. Mnajiandaa wazazi wa bibi harusi wetu. Naomba mkae basi. Asante. Wakiwa wamekaa watakuwa na wapambe. Naomba wanapopita unaweza ukasimama ukawasindikiza mkacheza pamoja ili kuonesha ishara ya upendo. DJ naomba piga wimbo mzuri kwa ajili ya kuwakaribisha wazazi wa bibi harusi wetu, maana ndo wageni kwenye ukumbi huu. Wanacheza kwa utaratibu hapa katikati ya uwanja hapo, kwenye barabara hapa katikati, hampaswi kuwatinga wazazi. Mastekisho mnawaongoza. Mastekisho mnawaongoza. Namna hiyo. Wazazi wa bibi harusi wetu wanaingia ndani ya ukumbi. Wanaingia ndani ya ukumbi. Vigelegele viko wapi jamani? Wazazi wameingia. Namna hiyo.
Tena wamependeza.
Namna hiyo. Naomba upite
Mkono wa kushoto.
Ingia upande wa huku. Tumekutanika mahali hapa kwa sababu ya chaguo lake kuwa sahihi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kulea binti vizuri mpaka akachaguliwa kuwa mke wa fulani. Baada ya hapo sasa nitaomba mwenyekiti wa kamati, kama upo, nafasi yako sasa uweze kupita na kuingia ndani ya ukumbi huu. Mwenyekiti wa kamati.
Wacha wewe. Mwenyekiti anapendeza. Mwenyekiti namuonaje nyie?
Twende pale juu. Twende pale.
Oyo.
Twende pale. Mwenyekiti akiwa anasindikizwa kundi kubwa la wanakamati, lakini pia kundi kubwa la wazazi. Asante studio. Asante studio. Mwenyekiti naona bado amesimama, ametabasamu, amevalia gauni yake ambayo ina rangi mbalimbali, lakini pia kuna maua ya dhahabu pale kifuani. Yeah. Naomba uketi taratibu. Anakaa yani Amerelax, amejiachia shida. Asante. Basi sasa ni nafasi ya mchungaji, nafasi ya mchungaji aweze kuingia ndani ya ukumbi. Mchungaji, nafasi yako sasa uweze kuingia ndani ya ukumbi. Studio.
DJ, badilisha muziki.
Asante studio. Sasa nitaomba DJ kwa utaratibu ubadilishe wimbo ambao mchungaji ataingia nao. Na uko na kasi sana huo wimbo, naomba uwe taratibu. Kwa hivyo DJ, twende kazi. Atakuwa anapiga zile za kunengua hivi. Atakuwa ananengua. Twende. Hawawezi kushindana, uko nayo namna hiyo. Wacha wewe. Cheki mwendo huo. Mwendo huo.
Pigeni kelele, baba anaingia.
Ngoma hiyo. Kwa wale ambao twende moja kwa moja, twende moja kwa moja, sogea pale. Sogea pale. Sogea moja kwa moja. Akiwa ameongozana na mama yake mchungaji, mama pastor huyo, sio muda mrefu atakuwa anaitwa bishop anayeongoza kanisa kanda za Unalio. Piga makofi tafadhali. Kama hujui kucheza nyimbo za Sauti, unaweza. Asante studio. Asante studio. Naomba mama mchungaji uweze kumkalisha mchungaji vizuri hapa. Hivyo ndo tumeanza hivyo.
Piga kelele.
Anamketisha. Yeah. Safi sana. Ameonyesha upendo wa ishara, lakini pia anasema na hakikisha anapokaa pako salama. Anaingia. Mtoto anaingia. Mtoto anaingia. Mtoto anaingia. Mtoto anaingia. Maharusi wetu wanaingia sasa. Maharusi wetu wanaingia sasa. Anaendelea kumtengeneza. Anaendelea kumtengeneza. Wow. Anaendelea kumtengeneza. Chaguo lake liko pale pembeni. Namna hiyo. Asante studio, asante studio, asante studio. Asante studio. Sasa baada ya kumtengeneza, kumfuta tuvumbi ambacho tulikuwa tunazengua kwenye suti, wameshatufuta. Sasa naomba walinzi mtangulie mbele, maharusi wetu wabaki kama wenyewe hapo hapo. Naomba walinzi tangulieni, mnakuwa mbele. Twende, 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 twende. Unamshika mkono huyo. Wow, twende. Maharusi wetu, twende, twende, twende. Leo ni siku yao maalum. Leo ni siku yao maalum. Wengine wote watangulie. Waheshimiwa. Waheshimiwa. Twende, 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 sogea. Muangalie kama pako salama, kama hawajatega kitu chochote. Wanaangalia, wanacheki, wanapekua. Yawezekana kuna mabomu walitega ili kuwateketeza maharusi wetu. Pengine kuna Boko Haram au kuna Al-Shabaab kutoka nchi ya Nigeria. Wahakikishe kama pako salama kwa ajili ya maharusi wetu kwenda kuketi. Hiyo ndio burudani na utaenda kumvalisha mara mbele. Hebu fanya hiyo tukio. Kando ya video ukiwa Utanyosha vizuri, baadaye utaliweka kwenye mkono hivi, utaianza safari. DJ twende. Twende DJ. Wow! Anatabasamu. Anamtengeneza. Yeah! Harusi bwana. Harusi bwana. Hebu geuka nyuma uangalie kama wamekaa vizuri. Kama wifi kama mpo wana maharusi wetu wanapita, wanatembea taratibu na chaguo lake, yupo na chaguo lake, anamwangalia mke wake, anasema hapa Mungu amenichagulia kifaa, anasema Mungu amenichagulia kifaa. Bwana, leo ni leo, piga vigelegele, piga vigelegele namna hiyo. Maharusi wetu, wow! Amejilegeza huyo bwana harusi, ameshikilia mkono, amemshikilia mkono. Wow! Amemshikilia mkono huyo. Twende, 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 twende. Wow! Anatabasamu, anamwangalia, anajilegeza, anamvalisha ishara ya upendo. Taratibu. Tena anavalishwa. Kwa kweli jamani, kuoa ni raha. Kuoa ni raha yani. Da. Yaani watu wanatamani mbona ilichelewa hivi? Anamtengeneza. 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 Anahakikisha ile saa haiharibiki. Haiharibiki. Wow! Anamvalisha. Anamvalisha. Taratibu. Endelea kumtengeneza vizuri. Anamtengeneza vizuri. Anamwangalia usoni mke wake. Anasema hili ndio chaguo langu. Usifunge hicho. Hicho naacha hapo hapo. Anapiga vizuri, ananyosha. Hebu nyosha vizuri. Nyosha mabegani humo. Mabegani hapo nyosha. Bega la kushoto namna hiyo. Anamnyosha. Yeah. Wow. Anamtengeneza, anahakikisha kwamba mambo yamekaa sawa. Anahakikisha mambo yamekaa sawa. Na jamaa amejilegeza, anaangalia saa imekaa vizuri. Sasa baada ya kufanya tukio hilo, naomba usogee. Naomba usogee. Asante studio. Bwana harusi wetu amezaliwa mwaka 2001. Bwana harusi wetu akiwa amezaliwa mwaka 2001 mpaka mwaka huu napiga mahesabu ana miaka mingapi? Lakini pia kwa sababu huyu mtoto aligundulishwa na wazazi wake, alienda kusoma shule moja ni ya Kiingereza inaitwa English Medium kwenye nchi moja inaitwa Ethiopia. Akasoma Ethiopia ile shule ya English Medium, akafaulu vizuri, alipata Division 1. Baada ya kutoka pale nchi ya Ethiopia, alichaguliwa kwenye chuo kimoja cha pale Ujerumani kwenda kujifunza mafunzo ya jeshi. Baada ya kutoka mafunzo ya jeshi, alienda kusoma tena jeshi la anga kwenye nchi moja ya Ujerumani.
Akachaguliwa kuwa kiongozi mkubwa sana kwenye jeshi la anga kwenye Umoja wa Kimataifa. Hiyo ndo historia fupi ya bwana harusi wetu. Mpaka sasa hivi ndo kiongozi anayeongoza jeshi la Umoja wa Kimataifa. Makofi hamna hapo. Anatabasamu anasema, hivi historia aliipatia wapi? Niliangalia kwenye mtandao. Niliangalia kwenye mtandao, nikacheki, nikamtumia email, nikasema hongera sana kupata kijana wa Kimalila ngazi kubwa kama hiyo. Jehova kubariki. Sasa historia fupi ya mke wake. Yeye amezaliwa mwaka 2006. Lakini pia alianza shule akiwa na miezi 5. Baadaye akaonekana na kipaji cha udaktari. Kwa hivyo wazazi wake walimpeleka kwenye hospitali ya Mheshimiwa Thomas pale nchi ya Uingereza. Wasomi ambao waliozoea kusafiri mara kwa mara wanakijua hicho chuo na hiyo hospitali ya Mheshimiwa Thomas pale nchini Uingereza. Kwa hiyo alichaguliwa pale kwamba awe ni mkemia wa serikali ya Uingereza wa kuchanganya dawa. Baadaye sasa dawa zote ambazo Waafrika tunakunywa ni huyu dada anatusaidia kuchanganya zile dawa. Kwa hivyo wana elimu nzuri ya kutosha. Huyu ni daktari ameolewa na jenerali. Hiyo ndio historia fupi, lakini kwenye namna walivyotafutana sasa, mume wake alikuwa nchi moja ya South Africa, alikuwa anafanya pale mambo ya utafiti kwenye chuo cha Cape Town. Anapoangalia kwenye mitandao akamwona huyu daktari anafanya naye mambo ya chemical, akamcall kwa WhatsApp, wakafanya coordination na huyu dada akaconfirm. Hiyo ndio historia fupi ya maharusi wetu. Kwa hiyo watoto, yeah, wanaianza safari tena. Yeah.
Ninamshukuru Mungu kufika hapa nilipofika.
Tunapitia hivi.
Nimewaona wengi ila huyu ndo umenipa.
Yaani huyo ndo pekee.
Umenijua ndani ukaona huyu ndo ananifaa.
Huyo ndo yani ndo chaguo la moyo.
Ona
Asante studio, asante studio, asante studio, asante. DJ piga mziki, naomba binti jilegeze. Naomba jilegeze, jiachie. Unabebwa. Ukibebwa shikilia. Wow! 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 Piga vigelegele tafadhali. Anaenda kumkalisha.
Kabla kuonekana anavyobebwa. Yana watu wa shamba.
Asante studio, asante studio, asante studio, asante studio. Anaweza kazi. Anampa big up. Kumbe mwanaume anaweza kazi. Sasa maharusi wetu wakiwa wamekaa pale mbele, nitaomba ukumbi ufunguliwe rasmi na mchungaji kwa maombi. Karibu mchungaji DJ, mlete mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwaminifu, asante kwa vijana wetu waliotukusanya mahali hapa Kristo. Tazama njia walioipitia hii Kristo. Ni jambo la furaha kwa wanajamii, ni jambo la furaha kwa watu wote waliokuwepo mahali hapa. Asante kwa watu wote walioingia kwenye ukumbi huu. Baba, ninahitaji Watumie viongozi Kristo walioongoza jopo hili Kristo, MC Baba, katika jina la Yesu Kristo, na wakabidhi wote mikononi mwako, damu yako ikitawala ukumbi huu kupitia jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru. Mkono wako hebu kaonekane katikati yetu, ukisema na kila mmoja mmoja aliyeingia mahali hapa. Nasimama kinyume na zile nguvu za kila namna ambazo zinaweza kujizurisha kwenye kumbi. Baba, ninahitaji damu ya Yesu Kristo itawale mji mzima kupitia jina lako. Asante Baba, katika utatu wako Mungu wetu, nikiomba na kushukuru. Amen. Karibu.
Wacha wewe. Wacha wewe. Yaani yote ambaye anaweza kupiga show hiyo, anaweza kupiga. Moja. Twende. Twende. Twende kazi. Wacha wewe. Wakaka. Wakaka. Naomba mrudi kidogo. Naomba mrudi kidogo. Hivi hakuna viti kule nyuma? Asante studio, asante studio, asante studio. Muziki na matangazo.
Pia nguvu ya ziada kutafuta vijana wanakamati, vyoo vya kanisa vitapasuka. Kwa hapo nje hakuna utaratibu, vijana naomba msaada.
Mmesikia hilo tangazo, lakini pia ulinzi kama wote. Ulinzi kama wote. Msije mkaruhusu turuhusu majeshi yaanze kuzunguka huko nje, majeshi ya Bwana. DJ, naomba piga muziki. Niwashe, mna dakika chache hapo mbele. Fungua ukumbi. Kazi kwako.
Nashukuru kwa ajili ya ukumbi huu. Mimi kama mwenyekiti nilichokiandaa hapa mezani kuna tambi, kuna pilau, wali wa kawaida, nyama ya kukaangwa, ya kuku. Karibuni tushiriki wote.
Wacha wewe.
Keki na viazi na chachatu.
Hiyo ndo yenyewe hiyo. Hiyo ndo yenyewe hiyo. Sasa unacheka unatulia. Unacheka unatulia. Endelea, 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 endelea. Twende.
Ndio hivyo.
Soda hatunywe.
Soda
Haya. Tutakunywa na kusaza, au sio?
tutakunywa na kusada, hakuna kulala.
Asante sana mwenyekiti wa kamati hii. Kwa hivyo mmesikia vyakula vyote jamani ambavyo wametaja kwenye orodha. Sasa wengine tutawapa menu wachague vyakula, maana vingine alivyotaja ni kama wengine hamvijui. Sawa eh? Sasa kama Chachatu amesema wengine wengi hawajui. Kwa hiyo tutawapa menu muweze kusoma. Sasa naomba ishara ya soda. Vijana wawili waje hapa mbele kwa ajili ya kunywa soda, tuone ishara kwamba kweli soda zimeandaliwa. Kwa naomba mtengeneze hapo njia, soda ziandaliwe, walete huku mbele tucheki kwamba kweli tutakula na kunywa. Kuonesha hapa burudani kama note. Jamaa anajiandaa. Anaendelea kutikisa. Open iko wapi? Open utakayofungulia iko wapi? Open ya kufungulia iko wapi? Naomba fungua mpatie. Naomba fungua mpatie anywe. Mfungulie soda. DJ uko wapi DJ? Mambo gani DJ?
Wanakaa vizuri kwa ajili ya kufungua keki. Burudani kama yote. Sasa baada ya hapo, maharusi wetu mjiandae kukata keki. Keki itakatwa. Ngoja kwanza niwasiliane na waandaaji wa keki. DJ piga muziki. Master Show piga kazi. Basi naomba maharusi wetu muweze kusimama kwa ajili ya kukata keki. Maharusi wetu naomba msimame kwa ajili ya kukata keki. Naomba kabla hamjaenda kwenye keki hapo, naomba msogee pale pembeni kwenye meza ya keki. Msogee kwenye meza ya keki.
DJ mziki.
Huo sio wimbo wa maharusi wetu. Bwana harusi wetu, mgeukiane na bibi harusi. Naomba mgeukiane. Mnaangaliana vizuri. Asante studio. Studio piga taratibu yani iwe chini kidogo. Naomba hebu angalia mapigo ya moyo kama yako vizuri unapoenda kukabiliana na swala la keki. Muangalie. Wow. Wow. Bibi harusi, mshike bega la kulia mume wako. Na unamshika na mkono wa kushoto. Na mkono mwingine unapandisha pale juu. Unashika la kulia nalo. Baadaye unasogea mbele kidogo. Sogea kidogo. Kama mita moja hivi. Aha, muangalie usoni. Wow. Sasa hapo wanaweza kukata keki. Hapo wanaweza sasa kukata keki. Hata mambo ya ukumbi hiyo ndo tumeanza juu. Hebu tusomee. Haya yameandikwa I love you. Basi mkate hiyo keki. Mnashusha kwa pamoja kisu. Wow. Wow, inua juu. Aha. Twende shusha. Shusha taratibu. Shusha taratibu. Taratibu. Taratibu kisu kinashuka. Kisu kinashuka. Kinaisogelea keki. Kinaisogelea keki. Katikati. Katikati ya goli. Katikati ya keki. Lengesha kwenye mstari wenye maandishi. Wow! Cheki tabasamu hiyo. Wacha wewe. Msindikizaji ameangalia lakini anasema da, hizi harusi zingejirudia na mimi ningefanya hivyo hivyo. Cheki huo mshangao, tabasamu kama yote. Na mkanda wa video unachukuliwa pale. Yeah. Kisu kiguse mpaka chini. Aha. Hapo safi. Hapo safi. Hapo safi. Naomba chomoa. Chomoa kisu. Taratibu. Wakiwa wameshikizana, inua juu. Kisu hicho tayari kimeshafanya kazi. Naomba wapokee sasa kukata. Wakatekate vipande. Wakatekate. Keki inakatwa, keki inakatwa, keki inakatwa. Keki inakatwa. Keki inakatwa, keki inakatwa, keki inakatwa. Naona wazazi, wacha wewe. Onyesha show, onyesha burudani. Onyesha burudani. Wow.
Utanichukuliaje kipande kikubwa? Wanakiwasha hapa mbele. Wanakiwasha matekisho hapa mbele. Wanakiwasha hapa mbele. Keki inaendelea kukatwa. Keki inaendelea kukatwa. Asante studio, asante studio. Bwana kwanza. Naomba maharusi wetu mrudi nyuma. Naomba msogeleane tena. Tabasamu kama yote. Asante studio. Studio asante. Naomba msindikizaji wa kike inua mikono yako juu miwili yote. Shusha kwenye mabega ya mume wako. Namna hiyo, muangalie usoni. Sikio lako liweke kifuani kwake, uangalie kama mapigo ya moyo yako vizuri. Wow! Wow! Hiyo ndo yenyewe hiyo. Hiyo ndo yenyewe hiyo. Sasa anaweka sikio, amelala moja kwa moja pale. Yeah! Hizi harusi bwana zina raha yake hizi. Na hizi ndo kumbi amambe kapatia na mukumbi basi. Basi naomba sasa uangalie kamera. Muangalie kamera. Hebu msindikizaji wa kiume chukua kipande kinachomtosha. Chukua kipande kinachomtosha mke wako. Kipande kizuri. Anachagua. Anachagua. Wacha. Mshike bega. Mshike bega. Hebu jilegeze unapolishwa. Tabasamu kama yote. Wacha we. Anajiandaa kula. Achapi vizuri, anapiga chenga. Amepiga golini hiyo. Amepiga golini. Anakula kama hajawahi kula. Yaani anavyotafuna hivi ni kama hajawahi kula. Na bado mume wake amemshikilia kuhakikisha kwamba anameza vizuri. Wow. Sasa baada ya hapo ni zamu ya mke wako kukulisha keki. Amechukua kipande kinachomtosha. Anajilegeza, anajiachia huyo. Ehe, msogelee, mshike bega lake la kulia. Anamshika bega. Anaachama. Anaachama. Anatega ulimi. Anasubiri keki. Anasubiri. Wacha we. Anapiga chenga, anapiga, amelenga golini hiyo. Haya. Anatafuna. Anatafuna taratibu. Anatafuna taratibu. Anatafuna taratibu. Sasa baada ya kuonesha uzoefu wenu, sasa naomba mgeukiane. Wacha we. Binti ambaye ndo bibi harusi, hebu geuka. Angalia mashariki. Angalia mashariki. Wacha wanaangalia jamaa. Anaangalia kuanzia utosi hadi uyayo, anashuka taratibu pale. Baada ya kukuangalia vizuri, naomba ugeuke tena. Asante studio. Nilikuwa namtazamisha vile, maana mwanamke ana sura mbili. Kuna sura ya mbele na sura ya nyuma. Na ndio maana Wanaume wanapendaga mke wake atangulie mbele ili anapotembea namna hii awe anaangalia. Sasa ameona sura iko vizuri. Sikio lako, sikio, naomba usogee. Aha. Sikio lako la kulia, sikio lako la kulia ndo litakuwa kwenye mapigo ya moyo. Twende. Sikio la kulia hilo. Wacha we. Ametulia mtoto. Mtoto ametulia anajisikilizia pale. Ha, wow. Anasema pako fiti. Yuko tayari kwa ajili ya kushiriki keki. Sasa baada ya hapo, naomba bwana harusi uchukue kipande kimoja cha keki umulishe mke wako. Kipande kimoja cha keki. Kizuri. Wanajadiliana. Wanajadiliana. Anasema nichukulie saizi yangu. Nitafutie saizi yangu. Wacha we. Saizi yake hiyo. Ili aweze kutafuna vizuri. Mshike bega. Hebu jilegeze bibi harusi. Unapolishwa anajiandaa. Piga changa. Piga changa. Yeah, hakuna anayekosea. Hizo penalti hazikosewagi hizo. Penalti kama hizo hazikosewi. Anatafuna, anamsimamisha taratibu. Cheki anavyomung'unya. Cheki anavyomung'unya taratibu. Yeah, imeisha hiyo tayari. Naomba sasa na wewe bibi harusi, hebu chukua kipande kinachomtosha. Chukua kipande kinachomtosha. Chukua kipande kinacho, wanajadiliana, anasema usije ukanichukulia kidogo sana. Anasema usinichukulie kidogo sana maana hii keki imetengenezwa kwa ajili yangu. Mchukulie kipande ambacho kinamtosha. Huyo ni mwanaume bwana. Yo. Anashangaa anasema sasa mbona nilisema uchukuage kikubwa? Umechukua kidogo inakuwaje? Haya, twende mlishe. Twende mlishe. Unapolishwa wacha wewe, amekizamisha ndani. Amekizamisha ndani, anamumunya, lakini zilizobakia kwenye mdomo anavuta na ulimi. Anavuta na ulimi, anasema basi mke wangu nashukuru sana. Yeah. Yeah. Wanamtengeneza, anamuonesha ishara. Sasa baada ya kumaliza hilo zoezi, naomba murudi ambapo mlikaa. Nitaomba bibi harusi utangulie mbele, bwana afuate nyuma. Zunguka ili akuangalie vizuri unavyotembea. Anaangalia na mwendo. Mwendo. Cheki mwendo huo. Mwendo huo. Mwendo huo. Cheki jamaa macho anavyoangalia. Yanaangalia saiti. Macho anavyoangalia. Wow. Wow. Wanatembea wakiwa wameongozana taratibu. Hiyo ndo tunasema kumbi, kumbi takatifu. Kumbi takatifu hizo. Wao, naomba mketishe mume wako. Umkalishe. Umkalishe mume wako. Umkalishe vizuri. Anamkalisha. Cheki hiyo. Safi. Anasema amekaa vizuri. Kuna shida gani? Wow. Naye mume wake sasa anarudisha fadhila, anashukuru naye anamnyanyua, anasema kaa polepole mke wangu. Kaa polepole, kwa kaa taratibu. Wow. Anakaa kwa utulivu. Hizi ndo kumbi takatifu. Cheki na hao wakaka hao. Asante studio.
Inatangulia hapa. Naomba twende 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 maharusi wetu. Keki inapelekwa nyingine, hiyo shikilia kwanza iweke mezani. Nyingine hiyo shikilia kwanza iweke mezani. Wanabadilisha keki pale, ili keki wanahakikisha mambo, bibi mbele, bwana nyuma. Bibi yuko mbele, bwana yuko nyuma pale. Wow. Wow. Cheki heshima hiyo. Heshima ya mtoto. Heshima ya mtoto. Anakabidhiwa keki. Anakabidhiwa keki. Wanasalimiana. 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 Asante studio. Baada ya kukabidhiwa keki, nitaomba bwana harusi umtambulishe mke wako. Hao waliopewa keki ni akina nani? Mpatie maiki bwana harusi aweze kuwatambulisha. Tengeneza sauti vizuri.
Asante MC kwa kunipa nafasi hii. Bila shaka nitaenda kuwatambulisha walioko mbele yangu. Naomba niwafikie moja kwa moja ili tuweze kuelewana vizuri. Huyu hapa ni shangazi yangu, na huyu hapa ni mama mzazi wa kunizaa,
Makofi tafadhali. Studio. Twende twende twende.
na huyu hapa ni mwakilishi wa baba yangu. Asante.
Makofi tafadhali.
Hapa ni kaka yangu ambaye pia anatumia jina moja sawa na mimi. Mimi naitwa Samuel Yangson Mwasile na yeye anaitwa Yangson Mwasile. Lakini huyu hapa ni mama yangu mkubwa, kwa maana ya kwamba alianza huyu kwa baba ndio akafuatia huyu. Huyu pia ni mama amenilea. Asante.
Asante kwa utambulisho bwana harusi. Naomba sasa mrudi mchukue keki nyingine. Mpatieni keki, mpatieni keki, mpatie keki. Mpatie keki. Wapeleke keki. Wapeleke kwa wazazi wa bibi harusi. Anapeleka keki kwa wazazi wa bibi harusi. Heshima hiyo. Heshima hiyo. Heshima hiyo. Wow. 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 Wanapewa keki na bibi harusi wetu. Baada ya hapo, asante studio. Naomba mpatie maiki bibi harusi aweze kumtambulisha mume wake. Waliokabidhiwa keki ni akina nani? Anaangalia kilongalonga kama kiko vizuri. Twende.
Nashukuru kwa nafasi hii. Nitaenda kuwatambulisha ndugu zangu walioko mbele ya mume wangu kama ifuatavyo.
Karibu.
Huyu hapa ni kakangu ambaye nimefuatana naye. Yeye ni mkubwa kwangu na mimi nimefuata nyuma yake.
Wacha we braza, hebu tabasamu braza. Namna hiyo braza.
Pia huyu hapa ni shangazi yangu, ni mdogo wake baba.
Yes. Twende. Anaendelea na utambulisho. Mweza kukaa.
Huyu hapa ni mjomba wangu wa pekee ambaye namtegemea sana upande wa mama.
Anko huyo.
Ni mjomba wangu.
Wow.
Na huyu hapa ni kakaangu lakini mdogo wangu amenifuata.
Wow.
Waweza kukaa. Asante sana kwa utambulisho. Naomba chukue maiki kwa bibi harusi. Baada ya hapo nitaomba neno kutoka kwa wazazi wa bwana harusi. Wosia, mmeshatambulishwa na nyie mnasindikiza neno kwa maharusi wetu. Nani anaweza kuongea? Hebu mpatie mic. Ni dakika moja hiyo. Hakuna usomi risala refu. Chukua mic. Unajiandaa upande wa bibi harusi.
Asanteni wote mliohudhuria katika sherehe hii, tunawakaribisha. Mimi na neno tu machache. Matamanio yangu kwa vijana wangu ambao leo hii wanaoana, ambao ni Samuel Mwasile na Dorcas Mtanda, tunawaomba wapendane. Mapenzi mlioyaonesha hapa mbele ya watu, tunaomba katika maisha yenu yote mkapendane, mkaoneshane huko. Wazazi wetu, wazazi wenzetu kwa upande wa kike, tunaomba, tunawashukuru kupatia binti mzuri, utamtunza. Samueli, umeahidi mbele za watu kwamba utamtunza binti wa watu, kweli ukamtunza. Mungu akawatangulia.
Asante. Asante. Ni ndani ya dakika moja hiyo.
Asante sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Dada yetu, ndugu yetu amepokelewa vizuri. Nami nasema tumepata wanandugu wazuri. Wote sasa hivi ni wanandugu, tuko pamoja. Wao nasema karibuni kwetu, na sisi tumeshakaribia na tunaendelea kukaribia. Pia nasema ndugu zetu mmeoana, mtunzane, mpendane sana. Dorcas kama mdogo wangu, nakushauri upendo tuliko nao nyumbani endeleza huo huo na dumisha zaidi na zaidi. Sina mengi, nasema asante.
Asante sana kwa usia wa wazazi. Mambo ya mitaa ya tumbo, mitaa ya tumbo ndio muda umefika. Mwenyekiti pamoja na watu wa jikoni, tengenezeni jiko vizuri. Tengenezeni jiko vizuri. Tengenezeni jiko vizuri. Tengeneza barabara ya kwenda moja kwa moja jikoni. Tengeneza njia ya kwenda jikoni. So mpige dakika moja wanapojiandaa watu wa jikoni. Ni dakika moja wanapojiandaa watu wa jikoni. Pelekeni na keki ili keki ikatwe. Basi. Maharusi wetu mwendo wanaotembea. Wacha we. Ukumbi mzima umetulia, unawaangalia maharusi wetu. Mtoto sura inalipa. Mtoto ameumbwa akaumbika. Cheki mambo hayo. Studio, studio. Isha. Wetu kone. Cheki mambo hayo bwana. Cheki mambo hayo bwana. Wow. Wanagusanisha miguu. Wanagusanisha miguu. Cheki hiyo. Wacha we. Wacha we. Wacha we. Asante sana studio, asante studio, asante studio. Tutagama muhondo tukwendere. Yaani hivyo twawasungusyaga usuti aba wala wakatanyinye twawasungusyaga. Sasa naomba mwanze safari ya kwenda jikoni.
Mume wake Shahani ni furu tenki, maana atakapokuwa imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Maharusi wetu anapokea chakula. Naomba benchi la huku. Twende jikoni. Jikoni. Tulia, simameni hapo, simama, simama, simama. Mpaka maharusi waende wakae. Kimbia shule. Pamoja shule ya msingi wanaangalia, wanasema jamaa ameoneshea mambo hapa. Hii ndio raha ya kuoa ndani ya Yesu. Hii ndio raha ya kuoa ndani ya Yesu. Maharusi wetu hao. Wenye wivu mpo. Yaani tabasamu tu. Cheki maharusi wetu pale mbele. Mmeona maharusi wetu, eh? Mmeona ule upendo. Asante studio. Asante studio. Ameweka chakula pale mezani, anamchagulia mume wake chakula ambacho kina ujazo kidogo, kina ujazo kidogo kuliko yeye. Naomba wanawishe. Mkisha wanawisha, maharusi wetu wataendelea kula, lakini pia wazazi wa bibi harusi twende jikoni, wazazi wa bwana harusi twende jikoni, pamoja na wachungaji wote twende jikoni. Twende. Wenyewe wanaendelea kula pale. Twende. Message show, piga kazi. Jikoni, jikoni, mnafanya haraka jikoni. Jikoni.
Chaguo hili ndilo chaguo langu.
Asante studio. Katibu wa kamati, naomba uje hapa mbele tuwasiliane. Wameamua moja kwa moja kula wamekula. Kusanya shani hizo. Tunakusanya chupa, tunakusanya chupa. Unakula, unakunywa na soda. Chapu baraka.
Wasindikizaji wengine naomba mrudi, abaki mwenyekiti na katibu. Mwenyekiti na katibu wabaki hapo. Picha tayari imeshapigwa, mpigwe mara mbili. Mkanda wa video huo ndio picha hiyo. Basi naomba mwenyekiti, unapokabidhi zawadi unaongea.
Hii zawadi tunapokuja kwako tukalalie, ukatufunike.
Anakabidhi blanketi. Anakabidhi blanketi. Wow. Naomba mkabidhi zawadi. Wanashikizana zawadi. Wanapokea. Shaka studio. Hizo ni hela, usiweke huko. Shika mkononi wewe. Charles. Wazazi hao. Wazazi wanatoa zawadi. Anayefuata ni zawadi kutoka kwa Roida. Roida, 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 Roida. Roida huyo, Roida huyo. Asante Roida. Asante Roida. Zawadi kutoka kwa mchungaji. Zawadi kutoka kwa mchungaji. Mchungaji anasema kwamba kuna mama mmoja aliachiwa bahasha mbili wakati wako hapo nje. Anaziomba sasa lete. Sasa vijana ambao mlikuwa pamoja na mheshimiwa, mnaweza mkatoa zawadi sasa. Vijana,
Familia ya Mwaigaga, familia ya Mwaigaga, familia ya Mwaigaga.
familia ya Mwaigaga hiyo. Familia ya Mwaigaga, DJ walete. Hiyo ndo familia ya Mwaigaga hiyo. Ukute masaripa, masaripa, masaripa. Mama Novelo, zamu yenu. Mama Novelo, zamu yenu. DJ walete. Mama Novelo. Asante. Kama kuna ambaye sijamsoma lakini anajisikia kutoa zawadi. Safi, namna hiyo. DJ.
Asante studio. Harusi wetu, tutege sikio. Anatangulia bwana harusi.
Jamani, tusikilize, jamani, tusikilize, tusikilize. Wapendwa.
Naomba tusikilizane.
Halo.
Bwana harusi anataka kuwashukuru.
Jamani, habari ya saizi? Wasomi kwa tumwagona. Mambo vipi? Haya, awansi alozi salizi. Ngowasalifu kwa umoja wenyu na ushirikiano wenyu mpite, lakini pia ngowakaribisha kwa Arusha, kwa wale wa kujenda jenda kidogo vijana vijana, maana mara nyingi wa kujenda jenda vibarua, basi ili mpatane hapa Arusha mjini. Ingusalifu kwani kufuma mwanzo mpaka mwisho. Kwa bahati mbaya ama nzuri, ndapata kupata nafasi ya kuma pambeye. Nizile salizi nazua na mali wiki ya kwanza, inguma wiki ya pili mnamo tarehe 7. Na ingusogola pambeye pana hapa tarehe 6, na nataja kufika kwa Arusha tarehe 7. Kwa hiyo wale wa kujenda jenda inguwakaribisha sana kwa Arusha. Kwa upande wa wazazi nguwasalifu kwa ushirikiano wenye nao wazazi kwa msaada na ukwani, lakini pia upande wa komandanda nguwasalifu kwani tuma handu heka, tuma umoja, tushirikiane kwa ajili ya mambo ya kijamii, lakini na matatizo mbalimbali tutimepeka. Inguli salifu kanisa, nguwasalifu na kamati wongi, nguwasalifu pia kusalifu mchungaji, kwani utumie muda wao mpiti sana.
Baba, ntalifu yule.
Utumie muda wao mpiti sana kushughulisha swala lyani.
Baba.
Ingusalifu familia ya mzee Mwaigaga yindelile kufuma ndi darasa ya kwanza mpaka umusanyo uno. Pale familia Mwaigaga ilipo, iwosinyowisha. Lakini pia ingusalifa kwa washirika wonda wa kanisa la Church of God wakwima pamoja nene kufuma ndi Sunday school mpaka ingusogole mbeye ine na mpaka isazi ndi na maha 7 kutoka yala pambeye. Basi wape wapungi nyowisha. Ingusalifu familia ya Kugaya ambayo ya kukwai kuimbapilwe wopepa walipo, washirikiana nao mwanzo mpaka mwisho. Hebu basi Akugaya pale petu lipo, usinyowe kidogo. Ingusalifu ikamati yeyimili harusi ni kufuma mwanzo mpaka mwisho, pamoja na uongozi wao, kwani mwenyekiti wao mpaka mjumbe wa mwisho, kwani wape wagwanile, washirikianile kwa umoja, kwa amani na kwa mshikamano mkubwa sana. Kwani mimi sikuwepo, lakini kamati iliweza kufanyika na hakuna kilichoharibika. Mimi nimehudhuria, sema kweli kabisa, nimehudhuria vikao viwili vya mwisho. Hivyo nao wao jamaa wanastahili pongezi. Naomba tupungiane mkono basi kwa ajili. Pia nashukuru na nawapongeza ndugu zangu waliotoka mjini kuja kuambatana na mimi kwa ajili ya hili jambo la baraka, na Mungu awajalie, awajazie hasa pale mlipopungukiwa kwenye swala zima la muda. Naamini pia hata pesa zenu zimeshapotea na zimeshatumika. Wale ndugu zangu wale wa mjini kule, tupungiane mkono basi. Haya, nawashukuru pia ndugu zangu nilioshirikiana nao kwa ajili ya masuala ya mapambo. Kama mnavyoona hapo, wamefanya kazi nzuri hawa dada zangu, na naamini kwa kazi yao hiyo hiyo walionayo, Mungu atawajalia zaidi na zaidi. Tunatambua tunapozungumzia swala zima la elimu ni swala pana sana, lakini elimu kama elimu ipo mojawapo tunasema elimu ya ujuzi ambao mtu mwingine anaweza akajifunza ikamsaidia kufanya mambo yake mengine. Hawa ndugu zetu ni wabunifu ama ni madesign. Wao wametufanyia kazi nzuri, nadhani wote tumeona. Wale dada zangu bwana, pamoja kutengeneza ile keki, mimi naona tupungiane mkono, sijui mko wapi nyinyi. Ndio hawa. MC, nakushukuru.
Ma DJ nawashukuru pia. Ndugu wengine wanakijiji wa Mpande, wanakijiji wa Isongole, Ugaya, Luanda, Jojo, watu wote walioweza kushiriki mahali hapa. Nasema Mungu awatangulie na Mungu awabariki sana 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 na sana. Sitaweza kushukuru kwa kumpitia mtu mmoja mmoja, makanisa yaliyoshiriki na watu binafsi walioshiriki. Naomba kwa Mungu, Mungu azidi kuwajalia hasa pale mlipochota vitu vyenu na kunisaminisha mimi nionekane ni mtu mbele za watu. Hivyo Mungu awabariki sana. Narudia kwa kusema karibu, karibuni, karibuni sana Arusha. Asanteni.
Pamoja na foto.
Ya, kama ambavyo mmesikia akiwashukuru watu wote, vikundi mbalimbali, wale wanaoshuti mkanda, ma DJ, pastor, pamoja na magrupu yote ambayo yameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine, wote amewashukuru. Kwa hivyo ni nafasi sasa ya binti naye aweze kuwashukuru. Usirefushe, naomba ukatishe.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tupungiane hivi mikono wote ambao tumehudhuria katika sherehe hii. Amina. Ninawashukuru kwa kuwepo kwenu. Kama alivyotangulia kuongea mwenzangu, mimi yote tunafuata nyuma kwa sababu sina la nyongeza. Nashukuru pote ambapo yeye amepitia nami ndipo hapo hapo ninapopitia, sina maelezo ambayo ni tofauti na yeye alichokiongea. Nashukuru wazazi wa pande zote mbili, upande wa kwangu ambao mmeniruhusu kwenda kwenye kwa kina Masile. Pia nawashukuru ukoo wa upande wa mume wangu ambao mmenipokea. Nashukuru makanisa yote ambayo yamenitoa pamoja na kunipokea na vijiji vyote ambavyo nimehusika, nawashukuru sana. Sitakuwa na mengi zaidi, nawakaribisheni nyumbani, karibuni Arusha.
Ya, mmesikia hiyo karibu eh? Tunaongea kwa unyenyekevu, yani karibu Arusha. Safi. Yeah. Katika majiji hapa Tanzania, Arusha ndio jiji namba moja ambalo linaongoza kwa usafi, lakini pia linaongoza kwa watu wenye pesa ndio wanaokaa Arusha. Kwa tunaamini inaitwa Geneva ya Afrika. Kwa sisi tuliozoea kusafiri mara kwa mara, Arusha tunaijua vizuri. Kwa kuwa sasa tumepata huyo rafiki anakaa Arusha, tutapeana namba za simu tuweze kutembeleana. Kwa hiyo niwatakie maisha mema na yenye baraka. Tumeanza kwa maombi, tunamaliza kwa maombi. Ni zamu ya mchungaji. Aliyekupandisha ndo atakayekushusha.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huko nyuma kelele. Huko nyuma, huko nyuma, huko nyuma. Sana sana niseme kwamba ninashukuru kwa watu wote waliojumuika kuja mahali hapa. Nasema Mungu aweze kuwabariki sana. Wazazi waliotuletea binti, Mungu aweze kuwabariki. Ninashukuru kwa kumlea binti vizuri. Pia ninashukuru wazazi wa kiume na Mungu aweze kuwabariki sana. Ninashukuru kwa kanisa la mahali hapa kwa kushikamana kwa kitu kimoja na Mungu aweze kuwabariki pia. Kamati iliyoandaa maandalizi ya sherehe hii, Mungu awabariki sana. Naona siku nyingine tutakapokuwa na tukio kama hili tutafanya maandalizi mazuri zaidi ya hili na Mungu aweze kuwabariki. Tuwapigie makofi. Ndugu zetu waliotoka Mbeya, hawa waliotupamba, tumepambika, tumeeleweka. Mabibi harusi na mabwana harusi wameeleweka, wazazi wameeleweka. Mungu awabariki sana sana. Tutawakaribisha tena siku nyingine. Mwalimu wetu ambaye anatuchukua mkanda hapa, na Mungu aweze kukuongezea tena vifaa vingine ili ukatumike zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nisiwe na mengi ya kuongea, ninamshukuru MC Aliyeendesha gurudumu hili. Niseme kuanzia juzi tunaendelea na kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kuwabariki sana sana sana. Samuel, usiwasahau hawa watu wote, uwakumbuke, hata ukiwakumbuka kwa maombi mkienda Arusha. Wewe tupa maombi umalia, Mungu atawakumbuka tu wazazi pande zote mbili. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Niseme pande zote tatu, kwa mjomba, kwa wazazi wa mjomba, kwa wazazi wa baba, kwa wazazi wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa pia. Nisiwe na mengi ya kuongea, basi nishukuru. Tuombe. Bwana Yesu, Mungu wetu mwaminifu, asante Mungu wetu uliyejaa uweza na mamlaka. Tazama, tangia juzi umekuwepo pamoja nasi katika sherehe hii Kristo. Tazama, ni mambo mengi yamefanyika mahali hapa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaliinua jina lako kwa kuwa tumeona ukuu wako Baba, katika jina lako. Asante kwa damu yako. Tazama watumishi wako muda na wakati na saa kama hii wanakwenda kutawanyika, wanarudi majumbani. Mungu wetu mwaminifu, ukawatangulia huko njiani. Mungu ukawaepushe na mitego mbalimbali ambayo ameitega Ibilisi. Kwa jina la Yesu Kristo nasimama kinyume. Damu yako ikawafunike, ikawalinde, ikawatamie. Tazama maharusi wetu wanakwenda kurudi majumbani kwa Bwana. Inahitaji damu yako Bwana Yesu ikawafunike na kuwalinda, ukawaepushe na adha mbalimbali kupitia jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru kupitia utatu wako. Amen.
Kanda video inachukuliwa, maombi ya mwisho.
Karibu karibu wifi nyumbani, karibu karibu wifi nyumbani, we wifi, wifi karibu, wifi karibu.
Wengine hapa wana wivu, ndio maana hawachezi. Cheza huko.
Wifi karibu nyumbani eh.
Wifi karibu nyumbani eh.
Wifi karibu nyumbani eh.
Wifi karibu nyumbani eh.
Tunakupenda wifi karibu nyumbani eh.
Wifi karibu nyumbani eh.
Wifi karibu nyumbani eh.
Wifi karibu nyumbani eh.
Tumefurahi wifi karibu nyumbani eh.
Wifi karibu nyumbani eh.
Ndoa mpango kamili wa Mungu, ndoa mpango kamili wa Mungu. Alianzisha pale Edeni, alianzisha pale Edeni, ye Mungu akaona si vema Adamu awe peke yake, hivyo akampa Hawa, akasema huyu ni mifupa katika mifupa yako,